Ya sifa ya huyo wanawake lazima awe ana mume. Amen. Sasa unakuta leo makanisa mengi wameweka wanawake kuwa wahubiri, kuwa wanenaji, na baadhi yao hawana waume, ila wana pesa na elimu wanayo na mali.
Amina.
Kwa wanaangalia nini? Na mali.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hapa katika kanisa la Mungu hatutaangalia pesa wala mali yako, tutaangalia neno.
Amen.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mwanamke hawezi kufundisha kanisa, lakini kuna sifa ziko huko mbele, tutaendelea kuzizungumza.
Amina.
Lakini mstari unaofuatia unasema 35, nao wakitaka kujifunza neno lolote na waulize waume zao wenyewe nyumbani. Kwa mfano kama hapa kanisani kunaweza kukatokea fundisho lolote lile katika mahubiri au katika jambo ndani ya kanisa au kwenye ibada.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mwanamke asiinuke mwanamke kutaka akitaka neno lolote asichokielewa akamuulize mumewe. Sasa swali linakuja, hauna mume sasa. Utaenda kumuuliza nani?
Amina.
Haleluya. Na mchungaji utamuulizaje? Ukienda kwa mchungaji unatakiwa uendeje? Kwa upole, kwa adabu na kwa heshima na kwa unyenyekevu.
Amina.
Bwana, ukija kwa vituko na kutimulia huko.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sikiliza na kuambia maneno haya yanasema, ndio maana wanaume sasa, angalia hii sifa ya huyu mwanamke kwamba akiwa ana neno lolote akitaka kujifunza,
Amina.
Anasema 35, na wakitaka kujifunza neno lolote na waulize waume zao. Hata narudi kwako wewe mwanaume, wewe mwanaume ulioko ndani ya kanisa, unakupasa ujae neno ili uwe na maarifa na ufahamu wa kumsaidia mke wako. Haleluya. Unajua kwa sababu gani? Ni hivi, wanawake asilimia kubwa, amen, hawajifunzi katika utulivu, wanahuruka pupa.
Amina. Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Wanapokea vitu kwa pupa, wanahuruka.
Amina.
Sasa huruka yule mwanamke inatulizwa na nani? Na mumewe. Haleluya.
Amina.
Na mara nyingi hili kanisa la Wakorinto, yaani ukisoma historia yake ile kanisa la Korinto, wanawake wengi waliokuwa ndani ya kanisa la Korinto walikuwa ni matajiri. Na wanawake wengi matajiri hawaishi na wanaume, maana wanapenda kutawala.
Amina.
Kwa hiyo walikuwa wanataka kuonyesha sauti zao ndani ya kanisa, kama vile wanavyowatawala wale waume zao mahawala huko.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.